Kwa bahati mbaya sisi kazi za ibada zetu hatujifundishi nazo sawa sawa. Kwa hiyo tunafanya tu, na ndio maana ikifika Ramadhani watu wengi wanajaa msikitini. Wala usifikiri ni uchamungu ule. Ule ni msimu tu. Msimu ukiisha wanatoka, msimu ukija wanaingia. Kama vile bamvua. Na bamvua likija unaona samaki wamekuwa wengi, bamvua likiondoka na samaki wanaondoka. Kila mtu mmoja hivi sasa shekhe, watu msikitini huwa wanajaa kwa sababu gani hasa? Jibu langu mimi wanawaambia ile njaa. Njaa. Unajua mtu akiwa hajala, alafu mwambie bwana, nasikia kuna vifaa vimeingia Simba huko, twende tukaangalia mazoezi. Mtu hajala, bwana wewe na mambo watu hajala unaleta mambo ya nini? Hata yule mpenda wanawake, fanya vibration unapoweza, sema watu hawajala anajipitisha pitisha. Njaa ndio kawaida yake. Sasa sababu watu hawajala na nini, wanashawishika kuja kukaa msikitini. Naeleweka vizuri. Na kwa sababu misikiti hufunguliwa muda mrefu, wengine wenyewe kwa na tatizo tu bwana, sisi tunakaa nyumba ya vyumba 6, kila chumba kimoja kina watu 4, 6 mara 4 ngapi hiyo? 30, choo kimoja. Unaona kama ni hatari hiyo. Kwa hiyo inabidi mimi zangu msikitini. Sasa inaonekana kama unakwenda msikitini, kumbe wewe umefuata vyoo vingi viko pale na nini. Lakini tunasema Uislamu hauna tatizo ya sababu iliyokufanya uende msikitini. Uislamu unaangalia ulipofika msikitini umefanya nini. Na alhamdulillah, madhali Ramadhani watu wanajaa, ni wajibu wetu kama viongozi kutazama watu hawa wamejaa, tuwafanye nini na tuwalishe nini ili Ramadhani ikiondoka wawe na mabadiliko ya namna fulani. Hilo ni jambo la msingi sana, kama alivyosema Sheikh wangu, tunalichukua hili jambo kulifanyia kazi sana. Hii sala nimeitafsiri kama msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna ibada nyingi sana tunafanya. Kwa bahati mbaya sisi hatuangalii kazi za zile ibada zilivyo. Kwa mfano, mwezi wa Ramadhani, amri tunayotakiwa kufanya Waislamu wote ni ipi? Kufunga. Tunatakiwa kufunga, ndio amri ya Mwenyezi Mungu, tena ni katika nguzo za Uislamu. Lakini Mtume Muhammad anaieleza saumu kikazi, haielezi kwa maana ya amri ile ya nguzo za Uislamu. Anasemaje? Sumu tasihu, fungeni mtapata afya njema. Hii ni kazi inayofanywa na saumu. Na sio lazima iwe Ramadhani, hata kama ni nje ya Ramadhani, ukifunga utatengeneza afya yako. Kwa hivyo tuwe na tabia ya kuangalia matukio na kujifundisha ndani yake kuna nini. Kwa hivyo nimetaja matukio mengi sana, sio swala. Sasa swali lako lingelikuwa zuri kwamba haya niliyoyataja haya yapo na mengine, lakini wewe ulitaja zaidi ya swala, nimekuonyesha zaidi ya swala. Asante sana. Je, swala zilikuwa 5 tu, lakini taarifa tunazo zilikuwa 50, zikabembelezwa bembelezwa. Ukitoka uwingu wa 7 unakuja mpaka uwingu wa unakuta Saidina Musa anamuuliza kakwambia ngapi? 50. Watu wako hawezi rudi, anakwenda akakwambia ngapi? Ukanipunguzia 25, hawawezi rudi. Kaenda kaenda mpaka wakarudi ikabaki 5. Sawa sawa. Haya mambo ni ya visa zaidi kuliko uhalisia. Uhalisia ni amri ya sala 5. Naeleweka vizuri? Lakini kuna mambo ambayo yanatamkwa hivi. Hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni kama miaka 1000 kwa namna mnahesabu. Mahali pengine hakika siku moja ni kama miaka 50,000. Sasa hakika ni 1000 ni 50,000. Hizi idadi kutajwa ni kuonesha wingi. Naeleweka vizuri? Kama vile umwambie baba yako, baba shikamoo 60. Hivi kweli umemwamkia mara 60 ndio akae maraba maraba maraba? Wewe umemsalimia tu, labda umesisitiza na kuweka moyo, baba shikamoo 60, siku nyingi hatujaonana. Wewe umesalimia tu. Lakini alhamdulillah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hilo jambo lilikuwa linathibitisha uzito na ukubwa wa sala, kwa maana ilitakiwa kuwa kubwa kuliko hiyo. Naeleweka vizuri? Lakini ikapunguzwa kwa maana ya matamshi, ikaachwa kwa maana ya makusudio. Innal hasanati bi'ashri amthaliha, hakika zuri moja linalipwa mara 10 mfano wake. Kwa hivyo sala moja ikisaliwa sawa sawa, ikilipwa mara 10 ni sawa na mtu kuwa kasali sala 50 kama ilivyokuwa imetajwa katika matamshi ya awali.
Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa